Mhashamu Baba Askofu, waumini na wageni waalikwa. Kwa upande wa sekta ya ujenzi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenikabidhi niweze kumsaidia, serikali ya awamu ya sita inaendelea na ujenzi wa barabara na madaraja kila kona ya nchi. Kwa upande wa mkoa wetu wa Kagera, Wizara ya Ujenzi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali. Sasa hivi tunakamilisha taratibu za kuanza ujenzi wa madaraja matano, na madaraja mengi yako ndani ya wilaya ya Muleba. Daraja la Kemishango, eneo hilo hilo ambalo nimelitaja, lakini kule Bukoba mjini zile njia nne ambazo tunazijenga kuanzia roundabout ya Rwamishenyi kwenda stendi ya mjini, vile vile kama ilivyokuwa kwenye hii barabara ambayo nimeitaja, daraja la pale Mtokanoni unapokatiza lina gharama sawa na kilomita 1 ambayo imejengwa kutoka Rwamishenyi mpaka ilikoishia. Yaani daraja lina gharama zaidi ya kilomita 1 ya lami. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati tunajenga daraja hili la Kemishango, mkandarasi mwingine atakuwa anajenga daraja la Mtokanoni pale mjini, ili njia nne ianzie Rwamishenyi roundabout ipite kwenye daraja zuri pale Mtokanoni unapokatiza barabara iende mpaka stendi. Wakati hilo linakamilika, tunapanga kujenga njia nne kuanzia Rwamishenyi roundabout kwenda Kyakairaba kwenye stendi mpya ambayo inajengwa kwa miradi ya TACTIC. Lakini vile vile kuelekea Kashura pale mlima Rwamishenyi na wenyewe tunataka tuukate iwe njia nne. Kwa wakati unaingia Bukoba ujue kweli umeingia mkoa wa Kagera na Bukoba ndio sebule la mkoa wetu. Lakini kuna daraja la Kelebe kule kwa Mheshimiwa Luikeza Bukoba vijijini. Barabara ya Kyetema Kanazi Katoro mpaka Kyaka tunaanza na kilomita 10, na daraja la Kalebe ni kubwa, linahitaji fedha nyingi, lakini fedha hizo ziko kwenye package ya madaraja haya niliyoyasema, na penyewe tunaenda kujenga daraja kubwa. Daraja lingine tunaenda kulijenga Kyanyabasa kule Bukoba vijijini, ili kuwaondoa wananchi na adha ya vivuko, tunajenga daraja la kisasa kabisa. Yote hayo yako kwenye bajeti na kazi itaanza kabla ya mwaka huu mwishoni kuisha, pamoja na daraja la Kyetema. Barabara hii ambayo Mheshimiwa Mwijage ameisema kwamba Karagwe zamani tulikuwa tunakuja huku kwa ndugu zetu kwa ajili ya kutafuta kitoweo la Ziwa Victoria hapa, lakini kwa ushirikiano mzuri tulionao Bukoba vijijini, Muleba pamoja na Karagwe, barabara ambayo inaanzia upande wa Karagwe eneo la Kishoju kuja Rugera mpaka huku, wale ambao mnapita haikuwa hivi. Sasa hivi ni kiwango cha changarawe, lakini imetengenezwa vizuri na tumeiweka kwenye budget tuifanyie upembuzi wa kina na usanifu, ili mabarabara ya lami ambayo nitayataja yatakapokamilika, basi tuwe tumeshajua gharama ya kujenga barabara ya kuanzia kule Karagwe Kishoju kuja mpaka huku Muleba, kwa sababu ni shortcut sana. Lakini vile vile hapa Mheshimiwa Mwijage amenichomekea barabara nyingine, barabara na daraja la Kishara ambayo lina kilomita 3.6, ambayo ameniambia hizo kilomita 3.6 tukiziunganisha zitaunganisha na ile nyingine ambayo nimeitaja. Mheshimiwa Mwijage, wananchi hawa wanajua wanakupenda na kazi bado iko mbele. Hili naomba nilichukue na lenyewe tukalifanyie kazi. Lakini kuna upanuzi barabara niliyoitaja ya kule mjini kuanzia Rwamishenyi stendi ya mjini kwenda Customs, kwa sababu pale bandari ya Bukoba katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuna uwekezaji mkubwa sana wa bandari, na kule Mwanza kuna meli kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu, itakuwa ni meli kubwa, lazima ipate maeneo ya kupeleka mizigo mikubwa kwa ajili ya kufanya biashara na nchi za jirani. Sasa ili kutayarisha MV Mwanza hapa kazi tu, kuna uwekezaji mkubwa ukisimamiwa na Wizara ya Uchukuzi pale Bukoba. Sasa tukaona bandari itakapokamilika, malori ya mizigo yanahitaji barabara kubwa. Ndio maana hatutaishia stendi ya mjini, tutaenda mpaka kuipeleka Customs barabara ya njia nne, ili tuunganishe usafiri wa Ziwa Victoria Na meli kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu, itakapokuwa inatia nanga pale, kuwe kuna barabara ya njia nne ya kupita mjini kwenda Rwamishenyi roundabout na kwenda maeneo mbalimbali ya nchi za jirani. Hilo na lenyewe liko kwenye mpango tayari. Tuna bilioni 10.3 ambayo tumeanzia Rwamishenyi roundabout kushuka stendi, lakini baada ya hapo twende mpaka stendi mpya ya Kailaba, alafu baada ya hapo tuendelee kujenga mpaka custom, chini ya uongozi mzuri wa rais ambaye tumetoka kumwombea hapa, jemedali wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kagera oye! Rais Samia oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Baba Askofu na viongozi wa dini, najua mnahudumu maeneo mbalimbali, sio wilaya tu ya Muleba. Pale Rusahunga kwenda Rusumo kilomita 92 tunaye mkandarasi yuko site kujenga upya barabara ile, kwa sababu ilikuwa na mashimo na ilikuwa inapitika kwa shida. Barabara hii itatugharimu bilioni 153.6 na kazi inaendelea. Lakini pia ukifika kule Rusahunga kwenda Benako mpaka Rusumo, pale Benako sasa hivi mkandarasi yuko site, tunataka tuunganishe wilaya Karagwe na wilaya Ngara. Yupo mkandarasi ambaye ameanzia Nyakahanga ambako imeishia lami kilomita 50 mpaka katikati ya poli la Kimisi, lakini kuna kilomita nyingine 20 ataendelea, lakini lengo ni kuunganisha wilaya ya Karagwe pamoja na Ngara pale Benako, ili barabara hii ya Rusahunga kwenda Rusumo itakapokuwa imekamilika, ukiwa Ngara unataka kwenda Bukoba, basi unapita poli la Kimisi lenye lami, unaingia Karagwe, Kyaka, umeshafika Bukoba. Hiyo kazi zinaendelea. Nishaisema barabara ya Kyaka Katoro Kanazi Kyetema, na tumeanza na kipande cha Kanazi Kalonge kilomita 10 jumlisha daraja la Kalebe ambalo kabla ya mwezi Disemba kazi itakuwa imeanza.